Moja ya taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na ajali mbaya aliyoweza kuipata Bella Kombo pamoja na Zoravo. Ikumbukwe kwamba wawili hawa tayari wapo kwenye tetesi mbili tatu za kuwa na mahusiano, ingawa bado hawajathibitisha hilo, na hii imekuwa ni kama mwendelezo wa kile ambacho watu huenda wanakihisi. So wawili hawa bwana wamepata ajali maeneo ya Tunduma, lakini wametoka wazima, yani Bella Kombo pamoja na Zoravo hawajaweza kudhurika na lolote, kama unavyoweza kumuona hapo Bella Kombo akiwa mzima kabisa, lakini usafiri waliokuwa wanautumia ndo uliweza kuharibika. So bana, kuna watu ambao wanajiuliza sana mwezi huu wa 11, wa 12, lakini mwisho wa mwaka pia kwa ujumla, kwa nini umekuwa na matukio kama haya? So siku mbili tatu zilizopita Upendo Nkone aliweza kueleza kwamba ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuwa ni watu wa maombi na kuombea hili suala la ajali, kwani ndani tu ya mwezi unasikia kuna ajali zaidi ya 10 mpaka 15 na zaidi ya watu 100 mpaka 150 wanafariki kutokana na ajali za hapa na pale. So hii imekuwa ni kama jinamizi ambalo limekuwa likikumba sana mwezi wa 12, mwezi wa 11, lakini pia na mwezi wa 10. So huku watu wakiweza kuhusisha kwamba kafara zinakuwa zinafanyika. So bana, hiki ni kitu ambacho tumekuwa nacho na tumekuwa tukikisikia kwa muda mrefu sana kwamba watu wengi wanakuwa wanarudisha zile sadaka za mizimu, kwa hiyo ajali zinatokea nyingi sana. So bana, kila hicho kisema Upendo Nkone ndo hiki ambacho kinaendelea kutokea sasa hivi kwamba watu waanze kuomba na kukemea roho za ajali, kwani haziangaliwe ni nani, unafanya nini na upo sehemu gani. Anytime jambo lolote linaweza kutokea. So bana, kwa wale ambao mmeendelea kudiscuss na kuweza kujaji mahusiano ama urafiki ambao upo kati ya Zoravo pamoja na Bella Kombo, basi tuambie tu kazi mnayo, ndo kwanza wanapata ajali pamoja. So bana, drop comment, comment kinoma noma. Bye bye.